Uongozi kwenye soka Tanzania imesemekana ndio kikwazo cha wachezaji wengi wa Tanzania kushindwa kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Kauli hiyo imetolewa na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Thomas Ulimwengu alipokuwa akiongea na TBC na kusema kuwa baadhi ya timu za Tanzania zimekuwa zikiwawekea ngumu ama mazingira magumu wachezaji wa Kitanzania pindi wanapopata nafasi ya kwenda kusukuma soka nje ya nchi hususan barani Ulaya.
Kusapoti wachezaji wetu kwa sababu haiwezekani, huwezi kuniambia kwamba kuna wachezaji wanakosa nafasi kwenda kucheza nje ya nchi. Wapo wanaopata nafasi, lakini kuzitumia ndio inakuwa tatizo. Unaona? Kwa hiyo mimi kama labda ushauri wangu, kama ushauri katika vilabu vyetu pia, ndio ni furaha inaposikia labda mchezaji fulani anataka kwenda sehemu fulani au tunamuuza tunampeleka sehemu fulani, kwa sababu mara nyingi vilabu vinakuwa vinawataka wachezaji, lakini mtu anakuja kutoa dau ya mchezaji kutoka labda timu za Uingereza kwenda labda Germany, hela anataka ni hela nyingi sana, ni kama kulinganisha hivi. Kwa hiyo ni kana kwamba kama anakuwa anamzuia mchezaji.
Ulimwengu amesema kama kutakuwa na mfumo mzuri wa uongozi, basi idadi ya wachezaji wa Kitanzania wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya inaweza kuongezeka. Kwa sasa Tanzania ina wachezaji watatu tu wanaotambuliwa wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya ambao ni nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta unamwonapo, Thomas Ulimwengu mwenyewe na Faridi Musa anacheza soka nchini Uhispania, wakati Mbwana anacheza soka nchini Sweden.